Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Rasmi Harmonize ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Teacher, moja kati ya ngoma ambayo watu walikuwa wakisubiri kwa hamu kuona ikitoka, kwa sababu siku chache zilizopita alikuwa ameachia kionjo, na baada ya watu kusikiliza kionjo cha ngoma wakawa ni wenye shauku kubwa sana ya kuweza kusubiri na kusema kwamba ni lini ngoma hii itatoka. Rasmi siku ya leo imetoka na ngoma inakwenda kwa jina la Teacher, ni muziki wa amapiano, na kwa sasa hivi Harmonize nadhani amebezi huko, ameamua kuingia huko nchini Afrika Kusini sana, tofauti na muziki wa nchi zingine au hapa nyumbani Tanzania, na kwa nazungumzia Bongo Flava. Sasa ngoma yake bwana ni ngoma fulani hivi, mashairi yake kama ya madongo sana. Watu wamekuwa wakijiuliza haya madongo anapigwa nani? Kwa sababu hata kilivyotoka kionjo alikuwa akimtaja mwanae wa Cinderella, akawa amempa shout out mwanae wa Cinderella kutokana na kile ambacho huwa anakifanya, hata kama akiwa na mafanikio huwa apendagi makiki, lakini kuna mtu fulani akawa anamlenga akimaanisha yule mtu ni mtu fulani wa makiki sana. Watu wakanajiuliza huyu ni nani? Nataka nikusomee mstari mmoja mmoja katika kile ambacho Harmonize amekiimba ili tuweze kuchambua kwa pamoja, uniambie unadhani hapa alikuwa akilengwa mtu gani? Mstari wa kwanza Harmonize anasema kwamba wakati wanahanya kugombea kiti wanadanganyana na views wa kuchiti, mie jicho lipo nyanya ni shakula kijiti. Akaa ame stop kidogo hapo kwamba wakati wanahanya kwa kugombea kiti wanadanganyana na views wa kuchiti, mie jicho lipo nyanya ni shakula kijiti. Ni nani ambaye amekuwa akigombea kiti kwamba yeye ndio namba moja Tanzania, huyu ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava, huyu sijui ni nani, haijulikani ni nani ambaye amempiga dongo, lakini anasema kuna muda kuna baadhi ya wasanii wako busy wanagombania kiti, kila mmoja anataka kuwa namba moja. Yeye muda huo waga yuko zake tu busy na mambo yake mengine, wakati huo jicho lake lipo nyanya, aishakula kijiti. Sasa hichi kijiti sijui ni kijiti gani jamani, ni kwamba Harmonize anakula kijiti gani? Watu wanasema kwamba sababu zimekuwepo story huwa zinazungumzika kwamba Harmonize amekuwa akipuliza mpepe, watu wanasema bangi, na hata kuna kipindi fulani ambaye alikuwa RC wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alisema akitua tu nchini Tanzania inabidi akamatwe kutokana na tabia yake ya kupuliza bangi, na hata katika interview ambayo alifanya Don Mendes Salam Sharafu aliwahi kulithibitisha hilo kwamba Harmonize alikuwa akifanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hichi ambacho amekimaanisha hapa, wakati huo yeye jicho lake lipo nyanya, ameshakula kijiti na wanadanganyana na views wa kuchiti. Nani ambaye amekuwa na views wa kuchiti? Hapa siku za hivi karibuni pamekuwepo na maneno sana kuhusiana na views wa Harmonize, views wa Alikiba pamoja na views wa Diamond Platnumz katika ngoma na video zao ambazo wamekuwa wakiziachia. Tuliona hata Mange Kimambi aliwahi kumwambia Harmonize amekuwa akiweka views ambao sio wa kweli. Ndani ya muda mfupi tu unaona ngoma imeshakuwa kubwa. Tuliona kwa Kili, tuliona kwa Ibra, tuliona kwa Anjella, yeye mwenyewe na wasanii wake kutoka Konde Gang, kwamba ndani ya muda mfupi unaona views wamekuwa wengi zaidi, jambo ambalo watu wamekuwaga wakidoubt, wanasema hapana, mbona ngoma ilianza kama taratibu sana, imekuwaje mpaka imefika huko? Lakini si yeye peke yake, hata Wasafi pia wamekuwa wakitajwa moja kati ya lebo ambazo zimekuwa zikiboost views. Ndio maana labda akasema kwamba views wa kuchiti. Nadhani hapa ndipo ambapo alikuwa akimaanisha, kwa sababu hata Alikiba wamewahi kumwambia hivyo. Alikiba akasema hawezi kujitekenya na kucheka mwenyewe, ni moja kati ya jambo ambalo hawezi kulifanya, kwamba ana boost views alafu mwisho wa siku anakuja kujigamba kwamba ametrend, amepata views wengi, ni kitu ambacho hawezi kukifanya. Hakuishia pale, alikuja kuongeza mstari mwingine uliosomeka kwamba ninachojua masela huko mtaani kuna ziki, ndio maana sitingishi hela na ninavyovimiliki, mafumbo andika kwa dela, watu wanataka muziki, mara kumi mwanangu wa Cinderella, yeye hapendagi makiki, huu muziki na uweza kuucheza na kuuimba, ndio maana hadi majirani wananigeza. Ndicho ambacho alikiandika. Tukianza kupitia mstari mmoja mmoja, anasema kwamba anachojua masela huku mtaani kuna dhiki, ndio maana huwa hatingishi hela na anavyovimiliki. Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanatajwa hawaonyeshi onyeshi sana mkwanja, na hata anapoenda katika interview anaulizwa una utajiri wa kiasi gani, huwa hapendagi kutaja sana, labda ni nyumba tu vile ambavyo huwa zinaonekana, na mara nyingi ni wale watu wanasema chawa wake kama kina Mwijaku wanakuwa wanasema Harmonize ana mjengo sijui nini, au labda anaonekana akiwa nyumbani kwake ame record video ameweka kwenye Insta story yake, lakini ile kujitokeza kujitamba kwamba ana pesa na nini, mara Nyingi sana Harmonize hajafanya hivyo. Na hapa ikaonekana kwamba alimpiga dongo kaka yake, mwalimu wake Simba Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba Diamond amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao huwa wanajionyesha sana wanapokuwa na pesa. Sijui kwa nini watu huwa wanasema wanajionyesha au huwa anaonyesha. Kuna tofauti kati ya kujionyesha na kuonyesha. Sasa sijui watu huwa wanaichukulia wapi kwamba kujionyesha au kuonyesha. Sio mara moja mara mbili, Simba amekuwa akienda benki kutoa pesa, anarekodi, anaposti, awe sijui wapi ana pesa kwenye mahoteli, kwenye nini, anamwaga madola, anamwaga kama ni T-shilling. Yani amekuwa ni mtu ambaye huwa anaonyesha pesa zake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwa Diamond. Sasa watu wanasema kwamba huu mstari alimlenga Diamond kwamba amekuwa ni mtu ambaye huwa anaonyesha hivyo vijipesa ambavyo anavyo, lakini yeye haonyeshi. Si kwamba hana, ila anajua mtaani watu wana shida. Anamaanisha nini kuanza kuwadodishia au kuwalingishia watu vile vitu ambavyo anavimiliki, na kuna watu wana haso ili kuja kufikia hata hapo alipofika. Hiyo ndio pointi yake ambayo ameimaanisha hapo kwamba anachojua Masela huku mtaani kuna dhiki, ndio maana huwa haonyeshi pesa wala vitu ambavyo anavimiliki. Lakini pia akasema mara 10 mwanake wa Cinderella huwa hapendagi makiki. Hapa pia ameamua kumzungumzia Alikiba kwamba Ali ni mtu ambaye huwa hapendi makiki. Ukizungumzia tu Cinderella moja kwa moja mtu anajua huyu ni Alikiba, kwa sababu ndo ngoma yake ya kwanza kutoka kwa inaitwa Cinderella. Kwa hiyo ndicho ambacho amekiandika Harmonize, anasema kwamba bora mwanake wa Cinderella ni mtu ambaye huwa haonyeshi sana na hapendi makiki. Ali ni moja kati ya wasanii ambao ukiulizwa sasa hivi anamiliki vitu gani unakosa jibu, kwa sababu inasemekana na mijengo ya kufa mtu. Tena kama kuna nyumba yake moja nasikia huwa iko Tabata, ni ghorofa la vioo vitupu, wanasemaga wajuzi wa mambo ambao wamebahatika kufika nyumbani kwake. Lakini mtu fulani ambaye huwezi kumkuta ana snap nyumba yake, huwezi kumkuta yuko busy anaposti pesa. Mara nyingi amekuwa akikaririwa katika interview zake, anasema kinachofanya asionyeshe vile, anaheshimu sana ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Anachotakiwa kuonyeshia mashabiki zake ni muziki wake, si mafanikio yake, sijui ana pesa na nini, kwa sababu anajua kuna watu hawana. Ile kufanya vile ni kama vile kuwaringishia, kuwaonyesha wenyewe labda yani bado katika kutafuta kwao hawana chochote, hawana nini. Kwa mara nyingi huwa anaweka ule ustaarabu kwamba Mwenyezi Mungu amekupa leo, kesho anaweza kukunyang'anya. Kwa hiyo ile kujionyesha onyesha huwa hai make sense. Ndicho ambacho Harmonize pia amempa shout out Ali, akasema mara 10 mwanake wa Cinderella huwa haonyeshi onyeshi, apendagi makiki. Sasa haya makiki ambayo ukiachia mbali kwenye kiki za upande wa pesa, hata Ali anapokuwa anatoa ngoma si mtu wa kufanya kiki kama wasanii wengine, labda anatukiwa na nini, ni mtu fulani mpole mpole sana. Na Harmonize akaongeza kusema kwamba huu mziki na uweza kuucheza na kuuimba, ndio maana majirani wameanza kunigeza I'm your teacher, kwamba yeye ni mwalimu wenu, yani yeye ni mwalimu wa wasanii. Alafu pia huu muziki anauweza kuucheza na kuuimba, kwa sababu kuna dongo moja alilipiga Diamond Platnumz akasema mnapotunga hizi ya mapiano zenu basi ziwafikie hata hao ambao wenye muziki wao, wanamaanisha wa South Africa, kwa sababu alipotoa ngoma yake ile ya amapiano ilifika hadi huko nchini Afrika Kusini, lakini zingine labda zinaishia hapa hapa Tanzania, Kenya, Uganda, zinaishia nchi za Afrika Mashariki, hazifiki huko Afrika Kusini. Ndio maana akaamua kutupa lile dongo. Na Harmonize anasema si kwamba muziki hauwezi, anauweza kuucheza na kuuimba, ndio maana majirani wameanza kumgeza, akimaanisha kwamba yeye ndiye msanii wa kwanza kuanza kutoa mapiano nchini Tanzania. Sasa sijui hili lina ukweli kiasi gani. Ukiwa mfuatiliaji mzuri wa muziki uta drop comment yako utuambie amemaanisha kweli au ndio vile tu kuweza kunogesha muziki. Katika mstari wa kwanza alisema mafumbo andika kwa dela, watu wanataka muziki. Hapa katikati Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kutoa mafumbo nini, akienda Insta story anasema watu wana cheat views, wanadanganya views, wana nini, vitu kama hivyo. Kwa nadhani labda ndo hapo watu wanasema alikuwa akimpiga dongo Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye amekazana kuandika mafumbo na watu wanataka muziki. Ambacho anatakiwa kufanya ni kuwaletea watu muziki, aachane na mambo za mafumbo. Kwa hiyo kama umesikiliza ngoma ya Harmonize, unaweza kutuambia wewe ni mstari gani ambao umekukuna na unahisi alikuwa akimaanisha nini. Huko katika verse ya pili ameimba Kimakonde, lugha ambayo binafsi mimi sijaielewa, lakini na imani kuna ndugu zetu wa Makonde watakuwa wameelewa alikuwa akimaanisha nini. Kama ni Makonde unaweza kuja hapo kwenye comment ukatuambia hii verse ya pili Harmonize alikuwa akimaanisha nini, kwa sababu ameimba kikwao Kimakonde huko Kitandahimba. So unaweza ka drop comment yako ukatuambia, alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.